Ndugu yangu,
Fresh, mambo vipi?
kama kawa, kapu la magoli liko wapi leo?
Ah, kapu la magoli lipo.
Au lizito?
Limeshaingia goli 3.
Limekuwa zito.
Pesa za mama ziko pale. Tunasubiria litoke huko ndani.
Ah, kwa hiyo hapo unasubiri mzigo.
Nasubiria mzigo. Likishapokea mzigo nitatoka nje.
Hebu tuambie bwana, mmeshinda kwa ushindi wa goli 3-1. Kuna goli kama lilileta mashaka hivi. Nyewe kwenu mashabiki mmelizungumziaje?
Ah, kwa upande wangu mimi kinachomata ni alama 3. Kinachomata pia ni mimi kutoka hatua ya wanasemaje?
Hatua za awali kabisa. Second preliminary.
No, second preliminary. Yes. Hicho ndo kitu ambacho ninaamini kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuvuka, tumepata ushindi wa magoli 3-1. Simba Sport Club itaenda kuwaonyesha Watanzania nini ambacho kinatakiwa nchi yetu iweze kufika. We, mdogo wangu huyu, mdogo wangu. Sasa unasemaje? Uliza.
Niongea na Yusufu.
Tuendelee.
Kwa hiyo mmetinga katika hatua za makundi kibabe zaidi, pengine matamanio yenu kuelekea katika hatua za makundi, kuna kitu chochote mnatamani kuona kikiongezwa katika timu yenu ama kwa wachezaji wenu ili mkienda makundi muweze kuwa na performance au mwendelezo mzuri?
Ya kitu ambacho naomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia kwamba tuweze kuwa na muunganiko mzuri katika kikosi chetu cha Simba Sport Club, kwa sababu tumeweza kuacha wachezaji wengi na tumesajili wachezaji wengi katika msimu huu. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi mchezo kiukweli unasuasua, lakini ninaamini kadri siku zinavyozidi kuendelea tutaweza kuwa vizuri na tutafanya vizuri zaidi kuwafurahisha mashabiki wa Simba Sport Club, ukizingatia kwamba mshahara wa mashabiki siku zote ni ushindi katika timu yetu ya Simba Sport Club.
Sawa, na mnawaambia nini mashabiki wa wachezaji wenu kama neno la shukrani, lakini kwa upande wa benchi la ufundi pamoja na msemaji wenu Ahmed Ally?
Kwa upande wa wachezaji wetu kwanza tunashukuru kwa hichi walichotupatia sisi na pia nashukuru benchi la ufundi wameweza kufanya kazi nzuri, tumeweza kupata ushindi, lakini ni waendelee kuongeza juhudi katika uwanja wa mazoezi ili wanapokuja katika kiwanja cha mchezo husika waweze kufanya vizuri. Tuendelee, akaunti zetu ziendelee kusoma vizuri, kwa sababu mshahara wa mashabiki siku zote ni ushindi wao. Mchezaji anaposajiliwa katika timu husika, yeye kila mwisho wa mwezi ana kiasi fulani ambacho kinaingia kwenye akaunti yake, lakini kwa upande wetu mashabiki, mshahara wetu.